Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji mzuri sana kwa sababu ni mchezaji ambaye amemaintain kiwango chake kwa muda mrefu mpaka kufikia hivi sasa.
Lile goli alilotupia jana uliona kama ni goli la aina gani alilowafunga Burkina Faso?
Ni goli zuri sana, ni goli zuri ambayo mimi mwenyewe nimelifurahia. Kwa namna moja ama nyingine blaza anapambana.
Kwenye tetesi sasa kwamba Mohamed Hussein anaenda kujiunga na Yanga. Umeionaje tetesi, unaiamini au unadhani ni mbwembwe tu?
Si hiyo sijui kuhusu hilo, sijui kuhusu hilo.
Unaweka kama ataenda Yanga?
Sijui kuhusu hilo.
Lakini kwa lile shuti alilolifunga unadhani akienda Yanga, Yanga itakuwa ni tamu ya aina gani? Itakuwa ni yenye uzuri wa aina gani?
Mimi naamini akienda Yanga atatoa sapoti kama mchezaji kwa nafasi yake, atajitoa. Sio mchezaji mbaya Mohamed Hussein. Ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana.
Baada ya Mohamed Hussein kufunga lile goli alivyowafunga Burkina Faso, alionekana kuwa na furaha kubwa, lakini kuna ishara ambazo alikuwa anazionyesha. Wengine wamekuwa wakidai kwamba hii ndio ishara ambayo anaionyesha kwamba atawafunga Simba hivyo hivyo kwa sababu anaenda kujiunga na Yanga.
Hapana.
Umeonaje katika ishara alizokuwa anazifanya, nadhani zina ukweli ndani yake?
Mimi siamini hilo. Mimi naamini huwa mchezaji akifunga goli anakuwa na furaha iliyoje. Kwa hiyo atajikuta tu anashangilia vile ambavyo furaha inamtuma ashangilie. Kwa hiyo mimi siamini katika ishara sana. Mimi naamini ile ni furaha tu ndio imemsababisha ashangilie vile. Ya hivyo yani.
Lakini vipi kama akijiunga na Yanga, unadhani Yanga itakuwa ni Yanga yenye ya aina gani kwa jinsi ambavyo kwa ile shuti kwanza alilolifunga, lakini je, akienda Yanga akiwa na moto kama ule, unadhani Yanga itakuwa ni Yanga ya aina gani?
Mimi naamini ataenda kutoa support kwa namba yake anayecheza, atajituma na namba yake haitokuwa na mapungufu.
Unapomwona kiwango chake kimepungua, bado kwenye viwango kinazidi kuongezeka toka alipotoka Simba.
Mohamed Hussein ni mchezaji pekee Tanzania ambaye amemaintain kiwango chake kwa muda mrefu akiwa pale pale. Hakuwahi kushuka wala kupanda. Kiwango chake kipo pale pale. Ni kizuri tu.
Ukimchukua Mohamed Hussein na Kapombe ukaweka hapo, utamchagua nani ambaye ni bora zaidi ya mwenzie?
Nachukua wote.
Lazima chague mmoja.
Nachukua wote kulingana na nafasi zao. Kila mmoja ni bora kwenye nafasi yake.
Lazima uwepo mmoja bora ambaye kuliko mwingine. Hapo utakuwa unamjua, unaogopa kumtaja. Mtaje tu yoyote hapo. Kama ni Tshabalala au kama ni Kapombe.
Hapana, wote ni wazuri katika nafasi zao kwa sababu Baba Esther ambaye ni baba mkwe anacheza kwenye nafasi yake na ni mzuri pia. Sisi tunapenda kumuita baba mkwe sababu ametuzalia mtoto wa kike, tunaweza kumuoa.